أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambaye ametuafikia leo tuendelea na darsa yetu, pamoja na kuwa ilikuwa imesimama siku moja mbili, lakini ilikuwa ni kwa sababu na dharura zisizoepukika. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuelezana mawili matatu yanayotunufaisha katika dini yetu na dunia yetu. Ndugu zangu, leo ni Ramadhani ya 10. Yaani leo twamaliza kumi la kwanza la rahma. Kesho insha Allahu taala tutakuwa twaingia katika kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira. Na kwa hakika ukiangalia utaona ni kana kwamba mwezi tuliuona siku mbili zilizopita, leo ni siku ya tatu. Kisha kuna mtu ankuja ametuambia ghafla leo si Ramadhani ya tatu, ya 10. Ni kama ambaye mwezi kuanzia tuone tumemaliza siku 4, leo ni siku ya 5, twajua ni ya 5, amekuja mtu atuambia ni Ramadhani ya 10. Ni kama ambaye mwezi tumeuona jana, leo ni Ramadhani ya pili, lakini filhali si Ramadhani ya pili wala ya tatu wala ya nne, ni Ramadhani ya 10. Hii tukiangalia tutaona ni namna gani ambavyo siku zenda mbio, ni namna gani ambavyo wakati wakimbia, na hakuna kwamba mtu atasema mimi nasubiri mpaka Ramadhani ianze kwenda polepole ndo na mimi ndio nao polepole. Ni hivyo hivyo, mbio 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 mbio. Ndugu zangu, leo tutaiweka kando kidogo darasa yetu ambayo tuendelea nayo ya kuzunguka katika suratu Yusuf na kusoma aliyomo ndani yake. Tutakumbushana mawili matatu kwa sababu ya kwamba leo tuko Ramadhani ya 10. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitujulisha kwamba kuna mambo yatakapotokea basi sote tujue kwamba kiyama tayari. Na tunapojua kwamba kiyama tayari, Maana yake ni tuingie kwa nguvu zote katika kufanya mambo mema, kwa sababu ulimwengu wakati wake umekwisha. Na mambo haya ambayo Mtume alitutajia yanayojulisha kwamba kiyama tayari, mengi yake yametokea. Wewe angalia, ukisoma katika vitabu vyote vinavyozungumzia masala ya alama za kiyama, utaona wanagawanya, wanasema kuna alama kubwa, kuna alama za katikati, yani si kubwa wala si ndogo, na kuna alama ndogo. Kuna alama ambazo kwamba wenyewe waziita ndogo, kuna nyingine wanaziita kubwa, kuna zingine wanasema hizi ni za kati na kati. Na ukiangalia zote utaona zajulisha kwamba kiyama kiko tayari. Miongoni mwa alama kubwa wanazozisema kwamba zaonesha kwamba kiyama kiko tayari ni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka ulimwenguni ndiyo ilikuwa alama kubwa zaidi ya zote kwamba sasa kiyama tayari, jamanini, kila mtu afanye mambo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an, tumeambiwa wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun. Kabla yako wewe Mtume Muhammad hakuna mtu hata mmoja ambaye tuliwahi kumweka huyu ataishi milele hafi. Hakuna mtu ambaye ataishi tu yeye yuko tu, hakuna. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, afa immitta, ukifa wewe Mtume Muhammad ambaye wewe ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe vyote, ukifa wewe fahumul khaliduna, kuna mwenye tamaa katika wao ya kuishi? Yani wewe ufe kisha ummati wako wao waishi wasife, haiwezekani. Manake mtume kama aliondoka, basi na sisi pia tutaondoka. Yule bwana katika mashairi yake amesema, walau kanat dunya tadumu li ahliha, lau dunia ingelikuwa yaweza kudumu na mtu ikakaa na mtu anasema lakana rasulullahi fiha mukhallada, wa kwanza ambaye angedumu na dunia basi ingekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo angeketi milele, lakini maadam yeye alienda, basi kila mtu ataenda. Hii ilikuwa ndio alama kubwa ya kwamba ulimwengu umemalizika. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipopelekwa safari ya Isra na Mi'raji, alipita mahali akaona kinyanya mtu mzima, ukimwangalia utasema huyu yuwafa, na kama si sasa sasa hivi, manake amemaliza. Sisi tuna ile lugha tunasema amekalia deposit, sio? Pia ashamaliza kalia deposit, yani yeye sasa kuisha. Mtumi kile kinyanya kiko kando, kikongwe chaambia Mtumi njoo njoo, na kina mapambo yote ya ulimwengu, yani kiko pale kile kinyanya, utasema chafa ama chafa sasa hivi. Mtume alipomuuliza Jibril ni mfano gani, Jibril akamwambia huu ni mfano wa kilichobakia katika dunia. Dunia imebakisha muda mchache iishe, kama namna ulivyobakia umri wa kile kinyanya ulichokiona pale. Manake kabla Mtume alikuwa ameonyesha mfano wa mwanamke mzuri, akaambua dunia hiyo na mapambo yake inavutia ukiangalia. Kisha kikongwe mbele, akaambiwa dunia umri uliobakia ndio huo. Wewe ukikiangalia kile kikongwe kama dakika ngapi? Pengine mtu aweza sema hicho kikongwe kulingana na hivyo tulivyoambiwa kimebakisha kama dakika 10, basi ndio dakika za dunia. Kile kikongwe kimebakisha nusu saa, ndio nusu saa iliyobakia duniani. Manake ulimwengu umekwisha. Mtume hayo yuwaonyesha safari ya Israi na Mi'raji. Sasa kuna alama ambazo ni kubwa zishatokea na kuna alama almutawassita za kati na kati ambazo kwamba zimeonekana na bado zingine zaendelea. Sasa miongoni mwa alama za kati na kati ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia la taqumu saatu Hatta yatabaha nnasu fil masajidi, Kiyama hakisimami wala hakitosimama mpaka uone watu sehemu zao za kujifakhirisha ni msikitini. Yaani mtu hana mahali pa kujisifia, mahala pa kujipigia debe, mahala pa kujieleza yeye ni nani na kwao wao ni kina nani, ni mpaka autumie msikiti. Na ndio utaona mimbar za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimesilimisha watu, zimeongoza watu, zimefundisha watu, zimetia watu imani. Leo mimbari hizo ndizo ambazo zafanya watu wapotee. Mimbari hizo ndizo ambazo zafanya watu imani zipungue. Mimbari hizo ndizo ambazo zatumiwa kutukana, kukashifu, kukejeli. Hivyo elimu ya mtu haionekani kwamba yeye ni msomi mpaka apande mimbar atukane. Na yule aliyotukanwa usomi wake hauthibiti mpaka na yeye apande mimbar ajibu. Mimbar zimekuwa ni sehemu za masimango. Mimbar zimekuwa ni sehemu za kukashifiana, kudharauliana, kukejeliana. Imekuwa sehemu yake kubwa ni mimbar za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia utakapoona imefikia daraja hiyo, watu hawana sehemu za kujifakhirisha, ni lazima wautumie msikiti. Hawana sehemu za kujisifu, ni lazima wajisifie misikitini. Hawana sehemu za kukashifiana, ni lazima wakashifiane misikitini. Mtume anasema jua kiyama tayari, usisubiri tena. Wewe elekea katika mswala muabudu Mwenyezi Mungu, ndio maana ya kiyama tayari. Ule mmoja anasema hadha zamanu sukut, huu wakati tulioko sisi ni wakati wa kunyamaza tu, huu si wakati wa kuwa na maneno mengi. Hadha zamanu sukut, kimya. Waluzumu albuyut, na huu ni wakati wa mtu kuketi ndani. Huu si wakati wa kuzurura, huu si wakati wa kuketi mabarazani, huu ni wakati wa mtu kuketi nyumbani kwake. Waridha bilqut, asema na huu ni wakati wa mtu kuridhia chakula anachopata, kichache kingi, yuasema alhamdulillah. Chatosha hakitoshi, yuasema alhamdulillah. Anasema ndio wakati huu, asema ila antamut, endelea na hali hiyo mpaka ufe. Nyamaza, keti nyumbani, ridhia chakula unachopata mpaka ufe, kwa sababu huu wakati wa sasa usiponyamaza, basi ulimi wako utamsengenya Muislamu mwenzako. Usiponyamaza, ulimi wako utamkejeli na kumdharau Muislamu mwenzako. Utajiona wewe ndio wewe. Wanatuambia wanazuoni kwamba walipita watu wawili, mmoja anakuja, mmoja anakuja, wanakuja njia moja. Wakikaribiana, yule mmoja akageuza sura kando, na mwingine naye akageuza sura kando, wakapishana vup. Wanasema watu wawili kama hawa siku ya Kiyama atakuja fufuliwa. Wataulizwa, ataulizwa yule wa kwanza, wewe mbona ulipopishana na mwenzako uligeuza sura? Atasema, ya Rabbi, kwa maasi nilokuwa nayo, madhambi nilokuwa nayo, mimi napishana na msomi mwenye kufanya ibada, mtu wa Mungu, halafu namwangalia tu yani macho makavu, hata sioni haya. Ya Rabbi, mimi niligeuza sura kwa kuonea haya maovu nilionayo, nipishane na mtu mwema uso mkavu. Mimi niligeuza sura kwa kumuonea haya. Ataulizwa yule mwingine, wewe mbona uligeuza sura? Na hakuna kuzungumza urongo mbele ya Mwenyezi Mungu. Atasema, ya Rabbi, kwa ukweli kabisa mimi niligeuza sura kwa sababu niliona yani watu waovu mpaka tupishana nao mabarabarani, watu waovu kweli kweli. Hata angalia, mimi niligeuza sura kwa kumdharau kwamba huyu ni mtu wa moto. Umeona ile hatari? Usipojizuia ulimi, macho, utamdharau Muislamu mwingine, alafu ni tatizo mwisho wa siku. Anasema kwa ajili hiyo, hadha zamanu sukut, huu ni wakati wa kunyamaza tu, kama kwamba huelewi yanayoendelea duniani, jifanye mjinga. Waluzumu albuyut, huu ni wakati wa kuketi nyumbani baada ya shughuli zako nyumbani, ukimaliza mihangaiko yako ya maisha keti ndani. Waridha bilqut ila an tamut, huu ni wakati wa kuridhika na kichache hivyo hivyo mpaka ufe, si wakati wa tamaa huu.
Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atujulisha kwamba nyakati hizi ndio nyakati ambazo kiyama tayari. Sote leo hii twaona jinsi gani mimbar zimegeuzwa sehemu za kashfa. Twaona utatoka wenda Jumaa msikiti, ukifika yale maneno ya kukutia imani hakuna, ni maneno ya kukutoa imani. Umwone Muislamu mwenzako hafai, umwone ule hana maana. Ndio wakati tulio. Nyakati hizi ndugu zangu, ndio nyakati za Muislamu kufanya ibada, ndio wakati wa Muislamu kuketi na kusema mimi sasa nakatikiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaki tena kitu kingine chochote. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yakunu fi akhir zamani ubadun juhalun wa qurra'un fasaqa. Zama za mwisho, akhiru zaman, kujulisha kwamba kiyama tayari, kutatokea watu wenye kupenda ibada lakini kwa bahati mbaya ni wajinga. Kutatokea watu wenye kupenda usomi lakini kwa bahati mbaya ni mafasik. Mtume anasema utafika wakati huo mtu anasali ana miaka 30, 20, 40, lakini siku ukijamsikiza swala yake, wallahi miaka yote ilikuwa ni habaa manthura, ilikuwa ni bure kabisa, hakuna kitu alichopata. Mtu anajisumbua, anapigana na mazulia, anainama na kuinuka, kumbe mwisho wa siku hana kitu. Mtume asema utafika wakati huo mtu msomi lakini katika dunia, katika akhira ni mjinga, hajui kitu. Bwana mmoja amuhusia mwanaye, amwambia, abunayya inna minar rijali bahimatan fi surati rajuli samii lmubsiri, mwanangu, hawa wanadamu kuna wengine sura tu ni watu, lakini kihakika ni hayawani, ni wanyama, wamepewa sura tu za mwanadamu, yuwaona, yuwasikia, yuwazungumza, yuwatembea, lakini yeye na hayawani mafi farq, wako sawa. Anasema watu hawa ukitaka kuwajua ni hawa. Asema fatwinin likulli raziyatin fi malihi, we mwangalie mtu ambaye ukimwona hodari, mjanja, mambo ya malimali hizi, mambo ya biashara biashara, akili yake inafanya kazi kwelikweli. Leo ninatia nini? Leo ninapunguza nini? Kitu gani leo nimepata? Leo kitu kipi kimetoka? Kipi kimeingia? Anasema ukimwona hodari, hiyo si shida, muangalie kwenye dini sasa. Wa idha usiba bidinihi lam yash'uri, kwenye dini hana habari antia nini, ametoa nini, ameongeza nini, amepunguza nini. Asema ukimwona mtu kwenye mambo na malimali ni hodari, lakini kwenye mambo na dini yeye hana habari. Anasema huyu ndo ninayekwambia sasa ni mwanadamu, lakini huyo ni sawa na hayawan, kwa sababu hayawan ndio kila siku yuenda mbio kuangalia tumbo langu ninakula nini, leo nimekunwa maji, leo nimekwenda mbio ngapi. Lakini ana dini gani hayawani? Yajua nini kuhusu masala ya ibada? Basi yeye na hayawani tofauti hawana. Ulaika kal an'am bal hum adallu, hata fadhali wanyama wakati mwingine. Sasa wakati kama huo ambao watu wengi ibada wanapenda lakini hawazijui, waweza ukauchunguza wakati huu ukaupata ni huu wakati wetu wa sasa. Mtu yuwaswali, lakini ukimuuliza hata kwa njia ya utani, ukisujudu wasema nini, ataona haya kukwambia. Atakwambia wanifanya mimi sijui kuswali wewe. Na labda lengo lako ni kuhakikisha wamwekea sawa ibada yake, asipotee, ikawa yuwafanya ibada kumbe hakuna kitu. Yeye ataona kwamba wewe wataka kumuonesha yeye wewe kwamba wajua zaidi. Yule siku moja madrasa anasomesha, imefika masala ya swala. Basi katika kuzungumza tukafika swala ya batilika kwa maneno ya maksud. Kijana mmoja anambia, ustadh, mimi siku moja nyanyangu, na tabaan sote twajua nyanya huyo ni mtu mzima tayari. Asema nyanyangu pale nyumbani yuauza papa, uza ng'onda pale nyumbani, mwenye biashara yake. Siku hiyo amefunga swala, amekuja mtu ataka ng'onda, akabisha, yuko ndani ya swala, akamwambia bibi, nataka ng'onda. Asema akamwambia tia dala hapo Uchukue hapo, kisha mwenyewe endelea na sala yake. Amwelekeza kabisa na yuko ndani ya swala, hilo dala lako wewe litie pale, alafu ng'onda chukua hapo, kisha uende zako. Fika umeshapata picha kwamba ni kweli kuna watu wanaswali lakini swala hawana, na pengine mtu ameabudu miaka mingi. Wakasikiza darsa vizuri mpaka darsa ikaisha. Darsa imalizika, swala imefika, imamu akipita kiblani akakosea. Sasa wote watatu wakajua kwamba imam hapa amekosea, lakini sasa tumeambiwa ndani ya swala haifai kuzungumza. Wao imani yao ni kwamba hata kule kumwambia pia sisi tutakuwa tumeshazungumza. Basi yule mmoja akanyosha kidole namna hii, yani hapo hapo umekosa, lakini kusema hawezi, ambaye akanyosha kidole ni kama hapo imam hapo. Basi akanyosha kidole, lakini hala ya kufanya, manake hataki kuzungumza, swala isije ikaharibika. Yule wa pili akasema imam hapo unkosea, kazungumza kabisa. Huyu watatu akaambia wa pili, wewe hukusikia sasa hivi tumeambiwa nini? Tumeambiwa kwenye swala haifai kuzungumza. Wote wawili washafanya nini tayari? Shazungumza. Yule wa kwanza alionyesha kidole akamwambia, shauri zenu, mimi sijazungumza, mimi mmenyamaza kimya. Na hakika masala haya utaona ni msiba mkubwa, kwamba mtu yafanya ibada ambayo haijui. Na ukisema pengine tufungue darsa kuzungumzia masala upate mtu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yakunu fi akhiri zamani ubadun juhalun, zama za mwisho kutakuja kuwa na wafanya ibada maskini ni wajinga, wa qurraun fasaka, kutakuja kuwa na watu wapenda kusoma ama ni wasomi lakini tabia mbaya zote wanazo wao. Ni msomi ni mrongo, ni msomi ni khain, ni msomi ni mwizi, ni msomi ni dhalim, ni msomi lakini yuapunja, ni msomi lakini yuasengenya, ni msomi lakini maovu mingi kwake amekusanyika. Yani ule usomi ameufanya ni kama picha ya kumfichia mabaya yake, lakini lau ile nguo ya usomi yavuliwa, hakuna mtu muovu kama yeye, mtu mbaya sana. Mtume asema watakuja watu kama hawa zama za mwisho. Na hizi zama ni hizi, ndugu zangu Waislamu. Haya yote hivi sasa sisi twayaona. Tukiyaona sio kwamba turudi ndani tukajifunike shuka kwamba parapanda litalia sasa hivi, ni kwamba tuzidishe ibada, kwa sababu sasa wakati umeisha, ule wakati wa kucheza umemalizika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam azungumza katika hadithi asema, inna min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, intifakhul ahilla, ni hii miezi, huu mwezi tunaoangalia ukiandama huu, anasema itakuwa na mfuro ya fura, mwezi utakuwa mkubwa. Wa ayura alhilalu qabala, na mwezi utakuwa ukionekaniwa, fayuqalu, hapo hapo kutasemwa, innaha lillailataini au thalathin, muona kwa siku mbili ule siku tatu. Tumesema na umeonekana siku hiyo, lakini watu watakwambia wa siku mbili, wengine watakwambia wa siku tatu, wengine watakwambia wa siku tano, wa jana. Tumesema hizi ni alama za kiyama zote. Taban hatuzungumzii kwamba mwezi mbona watokeza vipi. Tuko katika mwezi ukitokeza 29 tukiuangalia tukiukosa, kitu tunachokijua sisi si kwamba ule mwezi huwa umezibika dunia nzima. Kukipiga mawingu Mombasa tukashindwa kuona, haina maana kwamba kwengine wameshindwa na wao kufanya nini? Kuona. Wingu pengine lilitanda Mombasa, kwengine kulikuwa kweupe, kulikuwa na jua kali, wakauona wao, wakatuhabarisha sisi kwamba mwezi tumeuona, na sisi na wao tuko katika matlai mamoja, twafaa kufuata ile hukumu yao ambao wao wameifuata. Lakini sisi hatuko upande huo, sisi tuko katika mwezi 29 usipoonekana 30 hauwi kama 29, kwa sababu ile 29 kwamba uko ulikuweko ulizibwa tu na mawingu.
Mtume ametuambia fa in ghumma alaikum, kukiwa na mawingu. Hakutwambia kwamba kukiwa na mawingu huwa mujue mwezi siku hiyo ulikuwa hauko. Mwezi uko na kuzaliwa pia umeshazaliwa, lakini umezibwa na mawingu, na tunachotaka sisi ni muone. Maadamu umezibwa na mawingu, kamilisheni, mtauona kesho yake, lakini hamutouona tena kama mungeliuona 29, utakuwa tofauti. Mtume asema katika kuthibitisha kwamba alama kiyama kiko karibu ni kwamba mwezi utaonekana ule, kisha utasemwa wa siku mbili, wa siku tatu, na haya yote twayaona. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, la taqumu saatu hatta yakuna as'adu nnasi luka abna luka'in, hakitosimama kiyama mpaka mtu mkubwa zaidi anaishi maisha mazuri ni yule mkorofi aliyezalikana na wakorofi, ama mwanaharamu aliyezalikana na wanaharamu, ama muovu aliyetokana na waovu. Huyo ndio mwenye maisha mazuri, ndio ambaye huonekana mwema kabisa. Mtume asema hizo ni dalili za kiyama. Yaani ifike mahali Luka ibn Luka ni mfano wa yule mtu mbaya ambaye anatokana na wabaya, aonekana huyu ndio oho, kama Mtume aliposema katika hadithi nyingine katika alama za kiyama, an yukadhaba as-sadiqu wa an yusaddaqa al-kadhib, ni yule mkweli aonekane mrongo na mrongo aonekane mkweli. Hizi zote ni katika alama za kiyama. Wewe angalia leo watu wote wanaoenziwa ulimwenguni wote, manake asilimia kubwa ya wanaoenziwa maarufu duniani ni watu ambao hula nguruwe, na tunaoenzi sisi ni watu ambao hawana tabia mzuri wao na hawawezi kumfundisha mtu tabia mzuri, na tunaowaenzi ni sisi. Ni watu ambao wanaweza kufanya machafu wakajipiga na mavideo wakaweka kwenye mitandao na wakasifiwa juu ya machafu hayo, kwamba hawa ndio wenyewe, hawa ndio mashujaa, hawa ndio watu wa sasa, hawa ndio ambao waonekana watu ulimwengu wa leo. Yule ambaye ndio mwema, huyo ndio muovu. Yule ambaye ndio muovu huonekana huyu ndio mwema kweli kweli. Wewe angalia watu wengi wanaosifiwa, si wa mipira, si wa uimbaji, si wa sijui nini, wote angalia ni watu ambao hawachi Mungu, ni watu ambao maadili yao yamemomonyoka, yameporomoka, yameharibika, ni watu ambao hawajali katika kumwasi Mwenyezi Mungu, na masala ya maasi huyazungumza hadharani, huyafanya hadharani, wala hawaogopi kwamba yatasambazwa, yataenea, habari hawana. Hao ndo watu wazuri. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitujulisha kwamba hizi ni alama za kiyama. Ndugu zangu, lengo la kusema leo tuache darsa yetu kidogo tukumbushane kitu ni kwamba haya yote ambayo Mtume ameyataja, keti vizuri uyapime, utaona mingi yaonekana. Kumebakia zile alama ambazo ni za kumalizia. Jua badala ya kutoka magharibi mashariki lende magharibi, sasa litoke magharibi lende mashariki. Masihu Dajjal, ashuke Nabii Isa alayhi salam. Zimebakia zile alama kubwa kubwa, ndogo ndogo nyingi tumeshaziona. Katika hizi ndogo ndogo ni hizi siku kwenda mbio. Jamanini, hebu tuiangalieni hii Ramadhani inavyokimbia. Wallahi utasema ni kama tutamani kuishika Ramadhani, tuiambie Ramadhani bakia, lakini Ramadhani atuambia staki. Mimi huu ulimwengu nilioko ni ulimwengu wa mimi kwenda mbio, ni ulimwengu wa express. Anayeweza kunifuata anifuate, ambaye hawezi alale, tutakutana kwa Mungu. Ni kama ambaye Ramadhani atuambia namna hiyo, waweza kwenda na mimi mbio mbio, ukavunja shughuli zako, ukasema mimi silali na mimi pia sichelewi. Ramadhani inavyokwenda ndivyo ninavyokwenda nayo. Ramadhani itakwambia wewe ndo mtu wangu sasa, wewe twende. Yule ambaye atasema bado tuko Ramadhani ya 7, ya pili, si ya tatu, huyo ndo ambaye akitahamaki 10 leo, siku za kimbia, Lakini bado kumi la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu. Akitahamaki la pili hilo, akifanya hivi ameisha. Alichokichuma katika Ramadhani hakuna. Tulizungumza katika darsa za hivi majuzi tukasema Ramadhan mtu asipofaulu yuachekesha, yafaa kuchekwa, kwa sababu mfano wake ni kama mfano wa wale maplayer wanapokuwa mpirani, kisha kwa bahati nzuri wapate penalty, na bahati nzuri zaidi yule goalkeeper atoke, aondoke kwenye zile beam, ubakie wewe na beam hizi hapa. Baada ya hapo mtu akose. Mwasemaje kuhusu mtu huyo? Yaani mpaka hapo akapiga juu apura maembe, ama akapiga hata badala ya kutoa kona kule atoe auti ya kurusha, apige mpira uende huku ama uende huku, huyo wa kuchekwa. Manake mpaka chance kama hiyo wewe umepoteza, utafunga bao wapi? Utafunga bao lini? Bao hilo hata kipofu atafunga, wewe umekosa. Ndio mfano wa Ramadhan. Ramadhan usipojielekea kwa Mungu utaelekea lini? Ramadhan usipojitolea kwa Mwenyezi Mungu utajitolea lini? Wakati ambao ukitembea namna hii, kila Muislamu unayekutana naye ukimwangalia mandhari yake yanakwambia ndugu yangu, rudi kwa Mungu. Kila ukiangalia situation ya Waislamu ilivyo inakwambia ndugu yangu, twende msikitini. Ukiangalia Waislamu wanavovaa, wanavobehave, wanavoketi na watu, wanavyozungumza, ile muonekano wao unakwambia ndugu yangu, rudi nyuma. Baada ya hapo mtu hakurudi nyuma, hakubadilika. Mtu huyu kwa hakika yuasikitisha, yuahurumisha. Atabadilika tena wakati gani ikiwa Ramadhani hakubadilika? Na hivi siku zinavyokwenda mbio ni dalili tosha kwamba kiyama tayari kulala kuishe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka tufanye haraka katika mambo mema. Mtume asema badiru bil a'mal, fanyeni haraka jamani, fanyeni haraka. Kuna fitna zitakuja kaqita'i llaili almudhlim, fitna hizo ni sawa na kipande cha usiku wa giza. Usiku wa giza kijipande. Wewe angalia hapa Mombasa, stima zikipotea, na tumezoea umeme. Bila umeme hatuwezi kuishi, na tutaishi basi atakuwa maisha ya tabu. Wewe angalia siku umeme ukipotea, ikianza kufika saa moja moja, ule mtaa unaojua waona kama sio, waona kama ule mtaa umebadilika mwingine. Basi usiulize ikifika saa 7 za usiku, wala usiulize ikifika saa 8, ndio ule mtaa utauona sio kabisa, sababu hakuna umeme, kumeingia giza tu, umeme umepotea. Sasa wewe jiulize, ukiwa ni umeme tu umepotea usiku wa saa 8, uweze uko kwenye giza, hata mkono wako wajua tu nao, lakini ukiuangalia huoni, lakini uko huu hapa, lakini huoni kabisa. Mtume anazifananisha fitna sawa na kipande cha usiku wenye giza, kitu ambacho kinamaanisha zitakuwa fitna zinazomfanya Muislamu haoni mbele, hajitambui, haelewi enda wapi. Itakuwa Muislamu yuko katika kiza ambacho haelewi uko wapi, amebabaika kabisa, amechanganyikiwa. Hizo fitna zitakavyokuwa. Mtume asema basi hizo fitna kabla zije, fanyeni haraka kwenye mambo mema. Kila mtu akimbilie amali njema. Angalia amali njema unayoiweza, dumu nayo. Mtume auliza, mngojea nini? Mngojea nini? Anauliza, hal tantadhiruna illa faqran munsiya, mwogopa masubiri mpaka mtu apate ufukara, apigwe na umaskini, makazi kazi hakuna tena, biashara zimeharibika, mambo haendi, ndio mtu mimi sijankani nilimkosea Mungu, ngoja nirudi msikitini. Baada ya kuwa mambo yamechafuka ndo amkumbuka Mungu. Mtume auliza, msubiri ufukara ndio mrudi kwa Mungu? Akimaanisha msisubiri ufukara, rudini kabisa kwa Mwenyezi Mungu, mkimbilie. Anauliza, au mauta mujhiza, au masubiri mauti ya ghafla, masubiri kile kifo cha papap, Ndio mtu mimi afadhali ya Rabbi niregeshe, ni fa'amala saliha rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, Rabbi regesheni nipe dakika 5. Mungu asema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wakati ukifika hucheleweshi. Hakuna ziada, hakuna uspecial gani ambao tunao mpaka tuzidishie, bali kwa hakika tulitakiwa kupunguziwa, kwa sababu tukiangaliwa tuonekana uwepo wetu hauchangii kitu, ni afadhali tuondoshwe, basi tuachwa achwa kwa vile tumeandikiwa umri. Haya, lakini ukifika hakuna kuzidishiwa. Fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, huongezewi jisaa wala upunguziwi, huongezewi sekunde wala upunguziwi. Ikifika imekoma, imekoma, tunakwenda. Mtume auliza mongoja kifo cha ghafla, akimaanisha msingoje, kimbilieni mambo mema. Mtume auliza au maradhan mufannida, au masubiri mtu ashikwe na maradhi yale hamuelewi anayeingia wala anayetoka, kila kitu afanyiwe, mtu hajijui tena, ampatwa na maradhi mabaya ndio amkumbuke Mungu. Masubiri paka mtu awe mgonjwa. Basi Mtume ameuliza katika hadithi hii, au mamgoja Dajjal? Basi msimgoje Dajjal, kwa sababu Dajjal ndio kitu kibaya ambacho kinangojewa kutokea. Hapa sote twajua, sote tutaondoka, sote, kila mtu yajua nina siku yangu na dakika zangu, haijui tu hiyo siku na hizo dakika na mahali, lakini twajua tutaondoka. Kwa hiyo mauti ni katika vitu ambavyo vipo na kwetu vitatokea. Mtume anatujulisha kwamba hata Masihu Dajjal ni katika vitu ambavyo vipo na vitatokea. Na kama kuna kitu kibaya ambacho kipo na kitatokea ni Masihu Dajjal. Atakuwa fitna kubwa kwa Muislamu, fitna kubwa Masihu Dajjal, kama anavyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapita mahali kwenye ardhi yenye ukame, ardhi yenye njaa, hakuna makulima, hakuna lolote. Awaambie wale watu, mimi Mungu, niaminini, ardhi yenu itoe mazao sasa hivi kwa sasa hivi. Watu wale wakiharibu imani zao wakamwamini Masihu Dajjal, wameisha. Na naam, Mtume asema, atasema jambo litafanyika. Wale wenye imani dhaifu wataona, huu Mungu ameshuka, amekuja kutuongoza mwenyewe sasa. Atasema haya, ardhi, hichi kijiji kimeniamini, mvua shuka, ardhi toa mimea, na yatafanyika hapo hapo. Atapita mji, watu watamkataa, wewe Mungu gani? Watampinga. Na walikuwa watu hao wana neema, wana wanyama, wana maisha mazuri. Atawaambia, nyinyi mwanipinga nyinyi, haya angalieni. Akiondoka tu ardhi igeuke nyeusi, njaa, chaka, hakuna kitu, wanyama wafa. Yani kama amepatia ukorofi pale mali. Atampata mtu atamwambia mimi Mungu. Yule mtu atamwambia wewe Mungu. Atamwambia kweli, sema nikuonyeshe nini uamini? Mimi naona nionyeshe babu yangu, nionyeshe babu yangu. Atamwambia huyu hapa, sio nyanyangu je? Huyu hapa nyanyako. Mtu ataona huyu ndiye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Masihu Dajjal asiwadanganye, asiwahadae. Akitokea mwambieni wewe ni mrongo, wewe ni tongo, na Mola wetu si tongo. Mtume asema innahu a'warul ainain, jicho lake moja ni tongo, aona kwa jicho moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo ndio mtu mbaya anayesubiriwa na atatokea, na dalili za kwamba Masihu Dajjal atatokea zimeshadhihiri, bali kama wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni wetu, na hata maandalizi yake pia yashaanza ya kusubiriwa ajapokewe yeye, kwa namna ambavyo wakati na ulimwengu umemalizika. Mtume auliza, mngoja Dajjal? Msimgoje Dajjal. Dajjal ndio fitna mbaya ya kuja kupoteza watu. Na kabla ya Dajjal lazima barabara isafishwe. Sote twajua haendi mtu mahala mwenye jeshi, lazima kwanza kupelekwe watu wakafanya utafiti, wachunguze, watengeneze barabara, mambo yawe mazuri, ndio yule kiongozi aje.
Ndio mfano wa Masihu Dajjal. Vitu vingi hivi sasa vimekuja wallahi kutupunguzia imani zetu tu. Wewe angalia, na haya ninayoyasema ndivyo yalivyo. Basi mtu kama atapinga na apinge tu. Kila nyumba ina TV na kila TV ina dish ama ina decoder ama na nini, na vipindi vinavyoangaliwa Mungu ndo anayejua zaidi, lakini ni vipindi ambavyo vapoteza kuliko kuongoza, ni vipindi ambavyo vaharibu akhlaq kuliko kutengeza akhlaq, ni vipindi ambavyo vatilia nguvu mtu kuwa na mwanamke kabla ya kuoana, ni vipindi ambavyo vatilia nguvu uchafu, vatilia nguvu hasharati, vatilia nguvu uzinifu, vatilia nguvu vijana kuharibika tabia zao. Vipindi ambavyo vaharibu kuliko kutengeneza, ndivyo vinavyoshangiliwa na ndivyo vinavyoangaliwa. Ukifika wakati wake kutaachwa shughuli zote mpaka na watu wazima kutaketiwa. Sasa ni kipindi kadhaa. Ndio hali ambayo iko. Vipindi ambavyo vimetupunguza imani, yale mambo tumeyaona mpaka twaona ni mambo ya kawaida, twaona haya ndiyo culture na ndiyo maendeleo. Bila haya twaonekana bado tuko nyuma, sisi bado hatuelewi. Ndivyo mahali tulipofikia. Wewe angalia, utaona nyumba zote vipindi vinavyoangaliwa ni vya magharibi. Hatupingi, hatumwingilii mtu katika kitu chake mwenyewe aliyokitolea pesa. Sisi tukumbushana tu kwamba vitu hivi vimetupunguzia imani. Masihu Dajjal akitokea ana wafuasi. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuokoe na huyu mtu. Lakini vimetuharibia hivi sasa, imekuwa maadili yameharibika, tabia hakuna, akhlaq zimeenda kulingana na haya tunaoyashuhudia. Ndio pale utaona tuna watoto twataka wasome, twawapeleka mashule kwa bidii, twaekeza katika watoto wetu sisi, twatoa mwanangu awe, lakini kadri anavyoangalia zile TV, yale mambo yataka aya practice, ayajaribu. Basi siku akitoka siku hiyo akijua leo baba na mama watasafiri, au baba yoondoka, mimi nenda shule, ndio pale yapanga mpango pengine na rafiki yake, mimi leo skuli sitofika, wewe sema mimi ni mgonjwa, nyumbani huko atoka, mimi nenda zangu shule. Kisha hapo katikati yenda kutana na mtu wake ataka kufanya kile kipindi alivyoona. Jioni arudi na begi nyumbani mzuri, arudi na begi nyumbani mwema, mzazi ajua mimi hapa nasomesha, kumbe kuisha hakuna kitu chochote. Hizi hali ndugu zangu zatuambia kithirisheni matendo mema, fanyeni haraka. Ndugu zangu, kila mmoja katika sisi arudi katika nafsi yake, tujihisabuni. Saidina Umar ametuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tujihisabu kabla hatujahisabiwa na Mungu. Kila mtu akae ajiulize, leo ni Ramadhani ya 10, nafanya nini katika siku 10 hizi? Siku 10 hizi kipi nilichofanya hasa? Kipi? Ramadhani imeingia, kipi nilichofanya? Kipi? Nimesoma Qur'an mara ngapi? Nimefanya nini? Nimetoa sadaka mara ngapi? Nimemsaidia nani? Wapi nimeenda nikatoa mchango? Kipi kizuri nilichofanya? Kila mmoja haya ajiulize mwenyewe, sababu kila mmoja yuajijua yeye mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi basira. Hata tukasema mimi nimesoma misahafu 5, 10, 15, halafu moyoni mtu yajijua anadanganya, hakuna faida, amedanganya tu huyo. Kila mtu ajijua. Angalia kile ambacho hujakifanya, tujue kwamba siku 10 zimeisha kama siku 2. Hiyo ina maana 10 tutakazozianza kesho, Mungu atuamshe salama, tusipokuwa makini zitaisha kama zilivyoisha hizi, kama zilivyoisha hizi na hizo zitaisha. Kitu gani tumefanya? Tumeswali tarawehe siku ngapi na tuliswali rakaa ngapi? Tumesoma Qur'an siku ngapi na tumefika wapi? Tumefanya nini? Kila mtu akaye ajiulize. Walillahi alhamd, sehemu za kusaidia ni nyingi.
Sehemu za kujitolea mtu kufanya kitu ni nyingi. Tuna vituo vya mayatima, tuna misikiti tele ambayo yahitaji ya kusaidiwa, na si lazima msikiti uwe na shida. Hata kama hauna shida, itatue kabla haijatokea. Ule msikiti iko siku kutaharibika mfereji, mimi napeleka mifereji minne mapema kwa faida ya mbele. Manake utakipata. Mwenyezi Mungu ametuambia, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Fanya ufanyacho, kiwe kidogo kiwe kikubwa, amini utakwenda kukiona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, akipotei. Kiwe kitakavyokuwa, wewe utakwenda ukiwa umekisahau. Ukifika utaambiwa hichi sisi bado hatujakisahau, hichi ulikifanya, utakwenda kuonesha na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, utakiona. Kwa hiyo tuangalie ndugu zangu, nini hatujafanya. Kumi zima limeenda, twaridhika na kumi la pili lipite kama la kwanza? Twaridhika kabisa, yani ile ile steps tulokuwa nazo kumi la kwanza ziwe ni hizo hizo tu, hatuongezi kitu, hatufanyi jambo la ziada, tuwe tuko, wallahi itakuwa ni hasara kubwa sana. Kumi la kwanza limetuendea, limepita kama kupita kitu gani, na la pili litaisha, na kesho kutwa tutakuwa twaswali Idi. Ramadhani itabakia story, itabakia Ramadhani ilikuwa juzi, itabakia Ramadhani ilikuwa imeshamalizika. Hapo wakati twaizungumza, swali litakuwa umefanya nini? Na wakati huo umefanya nini ni sasa, kabla maswali hayajafika. Waliposimama wale watu wawili na Al-Hasan al-Basri katika kaburi, bwana ikasema, maskini antuacha, ndo ashakwenda mbele za haki huyo maskini, alikuwa rafiki yangu. Yule akamwambia, alikuwa rafiki yako? Akamwambia basi yeye ashamaliza, ameenda, yale aliyoyafanya yuenda kuyakuta, wewe bado nafasi unayo. Kama kweli wakumbuka ulikuwa rafiki yangu na ashakwenda, basi wewe bado nafasi unayo, wewe hujakwenda, patiliza kabla na wewe uende, kwa sababu wewe pia utakwenda. Ndugu zangu Waislamu, tujipindeni katika mambo mema, tujitahidini katika amali njema. Wakati ulioko ni mdogo, siku ziliyoko ni chache, umri wetu mwingi mtu akiishi sana, Mtume amesema 60, 70. Ukifika 60 wewe shukuru Mungu, wallahi umeishi umri mrefu. Na pengine mtu akijiuliza una miaka mingapi? Na miaka 20, na miaka 30, na miaka 40, na miaka 60. Bado tu miaka 60 mtu yuona bado, miaka 20 mtu yuona hajaishi, miaka 30 mtu yuona bado, huo umri umemalizika. Ikiwa miaka 30 hujafanya, basi mfanyie Mungu, kwa sababu bado wewe hujamfanyia lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa katika hii Ramadhan tumemaliza kumi la kwanza, na ndio tushamaliza kumi la kwanza. Tujipendeni ndugu zangu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kwa kiasi anachokiweza, kila mmoja kwa amali anazoziweza. Mtu aweza akawa hana, lakini katika kile kichache akawa yuko tayari kushare. Wajua hakuna kitu kikubwa kama kuwa tayari kushare. Kitu kikubwa sana. Wewe zisome hizi aya utajua umuhimu wa kushare, hata kama ni kitu kichache. Kushare katika vya halali, katika ambavyo umeruhusiwa. Mwenyezi Mungu anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hapa utapata umuhimu wa mtu kushare. Wengi wa wanazuoni ni kwamba aya hizi zimemshukia Saidina Ali na Saidatina Fatima. Wamefunga siku ya kwanza saumu. Ikifika jioni wamepata vijimikate vichache, wataka kufuturu, ikiwa ni mkate mmoja au miwili, mlango wabishwa. Wakifungua mlango, amekuja maskini aomba, ana siku kadhaa hajatia riziki, asikia njaa. Wakaona sisi tutakaniwa hichi tulichonacho tumpe huyu, wakakipeana, wakalala na njaa, angalia kichache, lakini wako tayari kukitoa. Siku ya pili wanataka kufuturu na wameamka na somo ile siku ya pili, mlango wakifungua ni yatima, wakampa. Siku ya tatu wakabitibishiwa tena, wakifungua ni mateka. Aya imesema wazi, wayutimuna at'ama ala hubbi, wanalisha chakula na wao wanakipenda, yani wanakitaka, lakini wanamlisha maskini, wanamlisha yatima, wanamlisha mateka. Wakati wanapowalisha wanawaambia innama nut'imukum liwajhi llah, twawalisha Lakini twataka thawabu kwa Mungu, mujue la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jamanini, hatutaki kulipwa wala hatutaki kutangazwa tuambiwe asante, shukran. Sisi twafanya haya kwa sababu kuna kesho. Vya duniani tumetumia vingi, kuna na akhera, twataka kwa Mungu. Innama nut'imukum liwajhi llah, twawalisha tupate radhi za Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Khalas. Saidina Ali na Sayyidatina Fatima imekuwa wanazungumzwa katika Qur'an kwa kitendo chao kikubwa cha kuonyesha namna gani walikuwa tayari kushare katika kichache walichonacho. Mimi na wewe tuna vingapi ambavyo tunaweza share na Waislamu wenzetu? Ikiwa miezi 11 hatukuwahi kualika mtu lunch nyumbani, basi hata kumfuturisha mtu kwa tende Ramadhani pia twashindwa. Kuja siku moja mtu aseme, na hatusemi haya mtu akaona tumeambiwa tufanye leo, kila mmoja ajijua mwenyewe. Lakini mtu siku moja aseme leo mimi nataka niwafuturishe watu wa Masjidul Marwa. Kufuturisha si vile tunavyoelewa sisi, lazima mtu ateremshe birigedi ya chakula, akileta marigedi ndio huwa ambao amefuturisha. Kile kijipande cha tende na tende moja utakaomkaribisha mwenzako mfungue mwadhini, umemfuturisha yule mtu. Ikiwa miezi 11 hatukuchukua mgeni nyumbani, hatukuwahi kumlisha mtu yote chakula, basi Ramadhani mtu mmoja kumfuturisha, kumfunguza mwadhini tumeshindwa, acha kumfuturisha. Wallahi itakuwa ni hasara kubwa sana ambayo tumeipata. Kile kichache uwe uko tayari kushare nacho. Ndio Mtume akatupigia mfano katika hadithi akasema, rubba dirhamin sabaqat alfa dirhamin, waweza ukaona dirham moja, kwa sisi tutasema shilingi moja ikashinda shilingi 1000. Mtume anasema shilingi inao uwezo wa kushinda shilingi 1000. Akaulizwa kivipi? Mtume akasema labda yule mwenye 1000 ametoa 1000, lakini ana 20 ameziweka katika 1000, katika 20 ametoa nini? Ana 20 ametoa moja, anatoa nini? Lakini pengine yule mwenye shilingi hana tena shilingi, ama ana shilingi moja. Kwa hiyo akitoa shilingi anatoa nusu ya utajiri wake, ametoa nusu ya mali anazomiliki. Ana mbili akatoa moja. Mtume asema hiyo moja inaweza ikawa na thawabu kushinda yule aliyotoa 1000. Pengine anatoa 1000 lakini ana mabilioni ameyaweka. 1000 nini katika mabilioni? Lakini pengine aliotoa shilingi 5 alikuwa hiyo hiyo 5 ndo ambao anao, ama alikuwa na shilingi 10, alikuwa na 20. Huyo ametoa mali nyingi kulingana na uwezo wake. Ina maana kile kichache ukiwa tayari una thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mema ya kufanywa ni mengi, na kila mmoja yuaijua amali njema na yuajua hii ni amali inayomridhisha Mungu. Basi kumi la kwanza tumelimaliza, tufanyeni bidii katika hili kumi la pili. Ndugu zangu, tujipindeni, tuelekeeni kwa Mwenyezi Mungu. Yale tuliyoyafanya tufanye times 2, tuongeze. Inshallah Mwenyezi Mungu atatukubalia saumu zetu, atatukubalia ibada zetu, atatufuta katika yale tulokuwa nayo, atujalie katika waja wake wema, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia siku tuondoka ulimwenguni tutamke shahada sote tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.